Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nipende kuchukua nafasi hii tena kuweza kukualika na kuweza kukaribisha katika kipindi hiki kifupi ambacho tu tunaenda kuelezea kitu kidogo kuhusiana na chaneli hii, maana wengi watakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini umeita The Signal for Flight. Kwa hiyo tutaenda kuelezea kwa nini tumeita The Signal for Flight. Basi kabla hatujaweza kueleza, tuweze kupata ombi, tuweze kuelezea. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao unaendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu umeruhusu tena masaa haya tuweze kukutana, jina lako litukuzwe. Tuhurumie, turehemu pale ambapo muda mwingi tunatumia kwa kufanya mambo ambayo hayakupendezi wewe. Masaa haya umetupatia mengine tena ili tuweze kutafakari na kujifunza kile ambacho ni maagizo yako. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende tu kukukaribisha na kuweza kuona kwa nini channel hii tuliita The Signal for Flight. Unaposema The Signal for Flight, signal ni ishara, flight ni kupaa, lakini hapa tutaiona kama kukimbia, ishara ya kukimbia. Kwa nini ishara ya kukimbia? Tunakimbia kwenda wapi? Kwa hiyo tutaweza kuangalia na kufananisha matukio ambayo karibu yanakwenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Kwanza kabisa nipende kukukumbusha kwamba Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alipokuwa na wanafunzi wake, katika kitabu kile ni cha Mathayo 24. Na hapa ndipo matukio mengi ya siku za mwisho yameelekezwa katika kitabu hiki cha Mathayo 24. Kwa hiyo utaweza kuangalia kuna maelekezo ambayo Yesu aliwapatia wanafunzi wake kabla hajaweza kuondoka mara ya kwanza kwenda na kuwaacha peke yao hapa ulimwenguni, baada ya kuahidi Roho Mtakatifu atakuja awasaidie. Basi hebu twende katika kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24 na tutaanzia mstari wa 15. Anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. 16. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Wanafunzi wa Yesu wanapewa haya maneno na Yesu Kristo akiwa kabisa mwishoni na kuwaacha peke yao. Anawaambia kwamba wajiandae, wakimbie. Sasa unaposoma katika hii Mathayo 24 katika fungu la kwanza kabisa utaweza kuelewa. Yesu akaenda zake, Mathayo 24 mstari wa kwanza. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Sasa kumbuka, wanafunzi wanamuonyesha Yesu majengo ya hekalu, lakini Yesu anawajibu kitu tofauti kabisa na kile ambacho wamemwelezea. Sikiliza katika fungu hilo hilo la pili, anasema Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu anawaambia, mnayaona, hamyaoni yote haya? Nawaambieni hakika halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wenyewe wameonyesha majengo uzuri, Na kweli Yerusalemu ilikuwa ni nzuri, imejengwa vizuri, lakini jibu la Yesu linakuwa tofauti na maelezo ya Yesu Kristo. Anasema hivi, jibu la Yesu linakuwa tofauti na maelezo ya wanafunzi. Anasema hivi, fungu la 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Angalia maswali matatu ya msingi wanafunzi wanamuuliza Yesu. Baada ya kuwajibu hivyo, wanasema swali la kwanza, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Swali la kwanza. Swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la tatu, na ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo mambo ya kubomoshwa Yerusalemu yatakuwa lini? Kwamba haitasalia jiwe juu ya jiwe. Sasa hapo ndipo tunaenda kupazungumzia ili nikueleze kwa nini hii channel tumeita The Signal for Flight. Na hapa mbele tutakuja kuelezea haya maswali mawili ambayo ndiyo tutajikita katika kuelezea matukio yanayofunga historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo alipokuwa anazungumzia maangamizo ya Yerusalemu, ndilo swali hili ambalo wanafunzi wanauliza, hayo mambo yatakuwa lini? Hapa ilikuwa ni maangamizo ya Yerusalemu. Kwa hiyo ukirudi sasa kusoma hapa katika fungu la 15, tuliposoma kuanzia 15, tutakuja tuelezee baadaye maana ya chukizo la uharibifu, ni masomo yaliyoko mbele. Sasa utaona ulikuwa ni muda wa hawa Wayahudi kukimbia baada ya utabiri wa Yesu Kristo wa kuangamizwa Yerusalemu. Maana Yerusalemu ilikuja kuangamizwa baadaye, miaka ya baadaye ilikuja kuangamizwa, na wote waliobaki mle ambao hawakutii agizo la Yesu waliangamia, lakini wanafunzi wote hakuangamia hata mmoja, maana walitii agizo la Yesu la kukimbia. Sasa kwa nini tunaita the time for flight, wakati wa kukimbia? Tunahusiana nini na sisi wakati wa mwisho wa kukimbia? The time for flight, muda wa kukimbia. The signal, ishara. Sasa tutaona ishara, the signal. Maana unapozungumzia the time and the signal ni vitu vinavyofanana lakini vinatofautiana. The time ni muda wa kukimbia, lakini kuna the signal for flight. Signal ni ishara. Sasa ndiyo maana utagundua sasa kwa nini sasa tumeandika the signal for flight, ishara ya kukimbia. Sasa tutaona kwa nini tumetumia neno ishara. Tufungue katika kitabu cha, tutaenda kusoma kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 5, ukurasa ni wa 464. Ukurasa ni wa 464 na aya ni ya 3. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, inasema hivi: muda haupo mbali sana ambapo kama wanafunzi wa awali tutalazimishwa kutafuta kimbilio katika sehemu za ukiwa na utulivu, kama ilivyokuwa kuzingirwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilikuwa ni ishara ya kukimbia kwa Wakristo wote wa Yuda. It was the signal for flight. Ilikuwa ni ishara ya kukimbia kwa Wakristo wote wa Yuda. Hivyo basi, utwaaji wa mamlaka katika taifa letu, Ili taifa ambalo linazungumziwa hapa ni Marekani. Tutakuja tuiangalie Marekani katika unabii. Kuwa mvumilivu na kusikiliza, utapata mengi ambayo tutajifunza na mpaka utashangaa. Anasema katika amri ya kulazimisha sabato ya upapa itakuwa onyo kwetu. Sikiliza, itakuwa onyo, warning. Kwa hiyo zikianza tetesi za Marekani, sehemu ya Marekani kuanza kulazimisha, kutaka kulazimisha kitu gani? Hapa tunaona kwamba ni katika kulazimisha sabato ya upapa. Tutakuja tuiangalie sabato hiyo ya upapa ni ipi kwa mujibu wa maandiko. Anasema itakuwa onyo kwetu, itakuwa ni onyo, warning, kwamba itakuwa ndipo muda wa kuondoka katika miji mikubwa na kujiandaa kuiacha miji midogo na kwenda katika nyumba zilizotulia na pekee katika milima. Kwa hiyo hapa kuna the signal for flight, kuna ishara ya kukimbia, kwamba tutakapoanza kuona taifa hili la Marekani linaanza kuibadili katiba yake na kuanza sasa kuingiza vitu ambavyo havikuwemo, tunaanza kuona sasa kwamba inaenda kulazimisha sheria fulani ambayo italazimisha utunzaji wa siku fulani ambayo tutaielezea tu kwa uwazi. Sasa inajulikana kwa wazi kabisa kwamba Marekani hivi punde itaenda kulazimisha utunzaji wa siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Hili tutaenda kulifunua kwa uwazi katika masomo ambayo yanaendelea mbele. Kwa hiyo kuwa tu na uvumilivu uweze kupata masomo haya. Kwa hiyo itakapolazimisha, itakapoanza hizo sababu, kabla haijalazimisha bado, ndiyo sisi utakuwa ni muda wa kuanza kukimbia, wachana na miji mikubwa. Tukianza kujiandaa kutoka katika miji midogo na kuanza kukimbilia mashambani. Tutaangalia hili somo kwa baadaye, kuishi mashambani tutaliangalia kwa wazi. Kwa nini kuishi mashambani? Kwa nini kutoka mijini? Tutaona, na watakaozingatia watapona kama vile Wakristo wa Yuda walivyopona, walivyokimbia Yesu alipowapatia maelekezo. Kwa hiyo mpendwa, tunaishi katika kipindi muhimu sana mpendwa, cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Kuwa mvumilivu, kuwa na subira, endelea kumwomba Mungu aendelee kutufunulia haya, tuyaweke wazi, ili anapokuja Yesu tusiwe tumechelewa. Tuendelee kutengeneza tabia zetu zifanane na Kristo. Tuendelee kumruhusu Kristo aendelee kusafisha maisha yetu kila siku kwa kulitii neno lake na kuweza kujiandaa kwa ajili ya ujio wake kabla hatujachelewa. Kwa hiyo ndiyo maana ya channel hii The Signal for Flight, ishara ya kukimbia. Maana tunaishi nyakati za mwisho karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Naamini kila mmoja atakuwa amepata maana ya hilo jina, na tutaielezea vizuri sana hii ishara ya kukimbia, maana ndiyo ipo karibu pia na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Kabla haijafungwa, lazima tuwe tumetekeleza kile Yesu alichotuelekeza, maana unabii unajirudia. The history is being repeated. Bwana akubariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unapoendelea kuwa na subira na kusubiri kile ambacho Mungu anakwenda kutuangazia kabla historia ya ulimwengu huu haijafungwa. Bwana akubariki. Basi kama una nafasi, tunaweza kupiga magoti tukapata ombi. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa nafasi ambazo unaendelea kutupatia. Tunasema asante kwa mafundisho haya ambayo unaendelea kutuonyesha ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa.
Maelekezo haya na ishara hizi za muhimu ambayo unaendelea kutupatia, tusaidie Baba yetu tuweze kuzizingatia ili sije siku ikafika tukawa tumechelewa. Msaidie msikilizaji na mtazamaji wangu waendelee kuvumilia na kuwa na subira ili tujifunze masomo haya kwa wazi na kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Tunaomba tukitumaini kuwa utakuwa pamoja nasi Baba yetu, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.